Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Umoja wa Mataifa wadai utesaji, ubakaji na mauaji waendelea nchini Eritrea huku maafisa wa serikali wakihusishwa. Je, bei za vitu zitapanda, thamani ya shilingi kuimarika na hali ya maisha ya watu kubadilika? Nchi za Afrika Mashariki leo zimetoa bajeti za nchi zao. Zaidi ya watu 7,000 huomba hifadhi nchini Japan, lakini huishia kupata adha za ajabu kiasi cha kudai kurudi walipotoka. Katika habari za michezo usiku huu, msiba mkubwa barani Afrika. Nahodha wa zamani wa Super Eagles Stephen Keshi afariki dunia akiwa na umri wa miaka 54. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Uchunguzi wa tume ya Umoja wa Mataifa unadai uhalifu dhidi ya binadamu unaendelea Eritrea, na hali hiyo imekuwepo tangu uhuru wa nchi hiyo miaka 25 iliyopita. Tume hiyo inasema utesaji, ubakaji, mauaji, watu kutoweka na utumwa unaendelezwa kwa ajili ya kuwatia hofu raia. Maafisa katika ngazi za juu serikalini ni miongoni mwa wale wanaosadikiwa kuhusika na uhalifu huo. Serikali ya Eritrea imesema madai hayo sio kweli, yamechochewa na siasa na yameegemea upande mmoja. BBC imepata fursa adimu kuingia nchi hiyo na kuzungumza na wanaharakati. Esther Namuhisa na taarifa hiyo.
Eritrea ndio nchi inayoongoza barani Afrika katika idadi ya watu waliokimbilia Ulaya. Kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Ulaya, Eritrea haijawahi kuwa na uchaguzi, haina bunge na haina vyombo vya habari vilivyo huru. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanazishutumu mamlaka kwa udhalilishaji, watu wengi kufungwa jela kwa pamoja, utesaji, utumwa na watu kulazimishwa kujiunga na jeshi. Na majibu rasmi.
And this is really laughable.
Inachekesha kweli. Madai ya tume ya uchunguzi hayana msingi wowote.
There's no basis to the claims of the Commission of Inquiry.
Wa Eritrea walio nchini na wanaoweza kujiunga na jeshi la kujenga taifa wanajiunga.
All Eritreans do the army section, those who can national service do it.
Hakuna anayeachwa. Hili limechangia katika kuilinda nchi wakati wa vita vya miaka ya 1998 hadi 2000, lakini vile vile katika kujenga nchi.
It has contributed to defending the country in a war of aggression in 1998-2000, but it has also contributed to build the country.
Katika hotuba ya hivi karibuni, Rais Isaias Afwerki alisema kuwa watu wanaikimbia Eritrea kutafuta hifadhi mataifa ya Magharibi kwa sababu sera za hifadhi ya ukimbizi ni nyepesi katika mataifa hayo. Watu wengi wana hisia za uzalendo katika nchi waliopigania, lakini vijana wengi wamekimbia, baadhi kwa sababu ya kulazimishwa kujiunga na jeshi la kujenga taifa, wengine kwa sababu za kiuchumi. Na kuna baadhi ya watu ambao hawajaridhia mfumo uliopo, lakini wameamua kubaki Eritrea.
We try to knock the door of the government actually, because we try to fight from inside.
Tunajaribu kuzungumza na serikali kwa sababu tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji kupambana tukiwa ndani ya nchi. Serikali hii hodari katika ujasusi, kila kitu unachofanya serikali tayari inakuwa na taarifa na haiwezi kuruhusu kitu ambacho haijaridhia.
Taratibu Eritrea imeanza kujenga uhusiano na nchi zingine, hususan katika sekta ya madini. Mustakabali wa nchi hii iliyochanga sio wa uhakika. Nchi hii pamoja na nchi za nje zitahitaji kufanya kazi kwa pamoja zaidi ili kuleta maendeleo, vilevile kusaidia katika kuzuia watu kukimbilia nchi za Ulaya. Esther Namuhisa, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Chad imesema inatuma wanajeshi 2,000 nchini Niger ambako wapiganaji wa Boko Haram wamesababisha uharibifu katika mji wa Bosso. Jumatatu, Boko Haram waliuteka mji huo baada ya mashambulio yaliyosababisha vifo vya wanajeshi 30. Maelfu ya watu wanasadikiwa kuukimbia mji huo baada ya mashambulio ya Boko Haram. Polisi nchini Zambia wamefyatua mabomu ya kutoa machozi ili kuwasambaza wafanyakazi 300 katika karakana ya kutengeneza saruji ya Dangote iliyoko Ndola. Wafanyakazi hao walikuwa wakiandamana wakilalamika kwamba mishahara yao ni midogo, vile vile hali kazini si nzuri.
Takriban watu 10 wameuawa na wengine wengi wamejeruhiwa katika mashambulio ya anga dhidi ya maeneo yanayodhibitiwa na waasi katika mji wa Aleppo kaskazini mwa Syria. Wanaharakati wanasema shambulio moja la anga lilifanywa karibu na hospitali moja iliyoko wilaya ya Shar mashariki mwa nchi hiyo. Mwaka jana watu 7,500 wameomba hifadhi Japan, 27 tu walikubaliwa. Huko Ujerumani na Canada asilimia 40 ya wanaoomba hifadhi wanakubaliwa, na Uingereza kiwango ni zaidi ya asilimia 30. Lakini Japan idadi ni asilimia 0.2. Alipoulizwa kwa nini nchi yake haipokei wakimbizi zaidi, Waziri Mkuu Shinzo Abe alijibu kiajabu. Alisema muhimu kwanza ni kwa wanawake wa Japan wazidishe uzazi. Utaratibu wa kuomba hifadhi unachosha na kwa watu wengi haukufikishi pahala. Aisha Yahya anaeleza zaidi.
Ikiwa unajaribu kupata ukazi Japani, inawezekana sana kwamba hapa ndipo utapoishia. Kituo cha wahamiaji mashariki mwa Japani ambako kumekaa kama gereza. Hivi sasa watu 300 wako ndani, wengi wao hawakutenda uhalifu wowote, lakini haturuhusiwi kuwaona, sembuse kuwahoji.
So this is one of the rooms where the detainees are kept.
Wanaofungwa huwekwa kwenye chumba kama hichi, ni kama seli.
Because it's all steel, it's very much like a cell.
Hapa huwa watu kama watano na wanafungiwa kwa saa 15 kila siku.
And in here there could be as many as 5 people living, and they are locked up inside here for up to 15 hours a day.
Kuna choo pa kuoshea mikono na dirisha, lakini limezingwa, huwezi kuona nje. Mtu huyu anaelewa vema kufungwa kuna maanisha nini. Eren Yildirim sasa yuko furahani, ameoa na mtoto mchanga, lakini baada ya kukimbilia Japani kutoka Kurdistani iliyoko Uturuki, alifungwa kwa mwaka mmoja na nusu huku akichagizwa aondoke, na anakumbuka kifungo hicho.
法務省の判断で、いつかあなたた ちが送還する。
Kila siku wakiniambia wataniondosha nchini, waliniambia usiwe na tamaa yoyote, afadhali urudi nyumbani kwa hiari yako, ama sivyo tutakutosha nchini.
いくら頑張ってても無駄だ。一日早くても国に帰って ください。帰 らないと本 大臣の軽減であなたたちがあ くまで送還す るから覚えてちょうだい。
Mimi sikuona tofauti na Guantanamo.
私の中で有名なグアテマラの刑務 所と変わらない感じですね。
Wakimbizi wakiweka kizuini Japani ni sawa na gereza.
日 本のその難民者が使用される収容所が。
Hawatakupiga, lakini wanakuonea kiakili kila siku.
Baada ya miaka 15, Eren bado hakupata hifadhi. Anaweza tu kubaki Japani kwa sababu mkewe ni Mjapani. Asilimia 99 ya watu wanaoomba hifadhi wanakataliwa. Katika mwaka uliopita, wakimbizi watatu tu kutoka Syria wamekubaliwa. Akiwa kwenye nyumba saa moja kaskazini ya Tokyo, kijana huyu amewasili karibuni kutoka Iraq. Ameomba hifadhi lakini anajua hana matumaini. Wakati anasubiri, haruhusiwi kufanya kazi au hata kutumia simu ya mkononi.
يعني حياتي 24 ساعة قاعد بالبيت.
Hawakupi nafasi, hawakupatii fursa uishi.
يعني مسموح لك تظل باليابان بس بدون شغل، بدون تقدر تسوي كل شيء ما تقدر، يعني لا تسوي بالتليفون لا تقدر.
Ninakaa hapa kutwa, ni sawa na kuwa gerezani. Kwa hivyo hatimaye utataka kuondoka.
Mfumo wa hifadhi wa Japani unaonyesha umekusudiwa kukuonea, kukufanya utake kuondoka. Vituo vya kuzuia wakimbizi vimepambwa kwa ujumbe huu ni wa Kichina, unasema nchini Japani wakimbizi hawana haki. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Tume ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi imesema Eritrea imekuwa ikifanya uhalifu dhidi ya ubinadamu tangu nchi hiyo ipate uhuru miaka 26 iliyopita. Tume hiyo imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuipeleka Eritrea katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu. Leo ni siku ya bajeti kwa nchi nne wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, isipokuwa Burundi ambayo bajeti yake husomwa mwezi Desemba. Wananchi wa Afrika Mashariki watazamie nini katika bajeti za mwaka wa fedha 2016-17? Mara nyingi macho ya wengi huwa kwenye bei za vitu kama zitapanda, kuangalia thamani ya shilingi kama inaanguka, na huku hali ya maisha ya watu ikibadilika. Wengi huwa na matarajio mapya kiuchumi. Sasa tujiunge na waandishi wetu wa Afrika Mashariki kutupa habari zaidi. Kwanza ni Sammy Awami kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Hii ni bajeti ya kwanza kwa Rais Magufuli tangu aingie madarakani Hapo mwaka jana. Sasa mwaka huu wa fedha 2016 2017 bajeti ya Tanzania ni kiasi cha dola bilioni 13.5, huku asilimia kubwa ya bajeti hii ikielekezwa katika miundombinu ambapo imetengewa asilimia 25 ya bajeti nzima. Sasa mawasiliano, eneo ambalo linagusa watu wengi kwa kiasi kikubwa, na hasa huduma ya kutuma na kupokea fedha kwa njia ya mtandao wa simu, imewekewa kodi mpya ambayo itakuwa na asilimia 10. Kwa ujumla miradi ya maendeleo imetengewa asilimia 40. Sasa watu wengi wamepokea kwa mitazamo tofauti, lakini wengi wao wanasema wanasubiri kuona utekelezaji wake utakuwaje. Na sasa kwa kuwa bajeti hii imesomwa kwa pamoja kwa nchi zote za Afrika Mashariki, kutoka hapa Dar es Salaam tujiunge na mwenzetu Isaac Mumena huko Uganda kusikia wao hali iko vipi.
Makadirio ya bajeti ya mwaka 2016-2017 nchini Uganda ni dola bilioni 7.5, tofauti na bajeti ya mwaka 2015-2016 zaidi ya dola bilioni 6. Sehemu kubwa ya bajeti ya mwaka huu ni Wizara ya Uchukuzi, zaidi ya dola bilioni 1, na Wizara ya Afya imeongezewa zaidi mwaka huu dola bilioni 500, tofauti na mwaka jana baada ya kukosolewa na upinzani katika kampeni za uchaguzi. Sekta ya kilimo ambayo ni tegemeo kubwa kwa wananchi ya Uganda ni dola bilioni 235 na sekta ya ulinzi ni dola bilioni 435 na Wizara ya Nishati na Madini ni dola bilioni 695. Katika hotuba yake, Rais Yoweri Museveni amesema serikali imeongeza fedha zaidi katika Wizara ya Uchukuzi ili kukarabati barabara, kurahisisha usafiri kwa bidhaa za kusafirisha nchini.
Bajeti ya Rwanda kama ilivyotangazwa na waziri wa fedha ni kiasi cha dola bilioni 2.5 za Kimarekani. Hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Rwanda kuwa asilimia kubwa ya bajeti yake, yani asilimia 62 ikitegemea mapato ya ndani, huku asilimia 36 ikiwa ni mikopo na misaada kutoka kwa wahisani. Waziri amesema changamoto kubwa iliyopo ni kwamba kushuka kwa bei ya bidhaa kwenye soko la kimataifa kumeathiri sana uchumi wa Rwanda na kusababisha thamani ya franga ya Rwanda kupotea kabisa. Bei ya bidhaa za chakula kwenye soko la ndani zitapanda hadi kufikia asilimia 5 mnamo siku zijazo. Abdunul Aden, sijui huko Kenya bajeti ikoje?
Bajeti ya mwaka 2016 na 2017 imeongezeka kutoka dola bilioni 18 hadi dola bilioni 23, huku serikali ikilenga sekta ya miundo msingi, elimu, teknolojia ya habari na mawasiliano pamoja na usalama ili kuimarisha maendeleo. Hata hivyo, changamoto ni matumizi ya kawaida ambapo takriban nusu ya pesa hizo zitatumika kwa mishahara na matumizi mengineyo. Serikali imetangaza changamoto za ufisadi pamoja na matumizi mbaya wa fedha, huku ikilenga kuweka mikakati kuhakikisha bajeti imetumika vyema.
Naam, huyo ni Abdi Nur Aden akikamilisha bajeti Afrika Mashariki. Na sasa tunajiunga na Charles Karisa. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi na yuko katika studio zetu za Nairobi kujadili masuala haya ya bajeti. Karibu sana Charles. Hebu kwa kifupi unazielezeaje au unazitathmini vipi bajeti hizo za Afrika Mashariki?
Kusema kweli bajeti hizo Kenya ndo iko na bajeti kubwa zaidi. Ukiangalia na trilioni 2.3 za pesa za Kenya kushinda zile zingine. Kwa hiyo bajeti yetu ni kubwa zaidi kushinda hizo zingine kwa sababu ya mahitaji na vile vile changamoto ambazo tuko nazo katika nchi yetu.
Umesema ya Kenya ni kubwa zaidi, japokuwa ukiangalia idadi ya watu Kenya na Tanzania hazitofautiani sana, lakini kwa Tanzania kama tunavyojua ni bajeti ya kwanza ya Rais Magufuli na asilimia 40 imeelekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Nini maoni yako?
Nadhani kwamba hiyo ni sawa, lakini ukiangalia katika uchumi wetu wa Kenya ni mkubwa zaidi. Na vile vile mahitaji yetu ni mengi zaidi, na ukiangalia kwamba mwaka ujao kutakuwa na election, uchaguzi. Kwa hivyo nadhani kwamba Bwana Waziri ameangazia mambo hayo yote na vile vile mambo ya ugatuzi, usalama, afya, miundo misingi tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa sababu ya hizo mambo yote hayo, bajeti yetu imekuwa kubwa kushinda zingine.
Tukiangalia bajeti ya Uganda, mkazo umekuwa zaidi kwenye uchukuzi wa afya.
Naam.
Wengine wanadhani ni msukumo kutoka kwa upinzani.
Upinzani pia umechangia, maana ukiangalia mpaka Kenya pia kuna hiyo issue ya ugatuzi. Kwa hivyo hatutofautiani sana baina sisi Kenya na vile vile Uganda, maana ukiangalia changamoto zipo sana sana za hali ya ugatuzi, fedha ni kidogo, ndio maana serikali imeangazia sana sekta kama hizo za ugatuzi, vile vile na uchaguzi ambao unakuja mwakani.
Safari hii Rwanda inaonekana imepunguza sana utegemezi wa fedha za nje kwa asilimia nyingi sana. Unahisi lengo hasa ni nini?
Lengo kubwa la Bwana Kagame ni kwamba hangependa sana kutegemea watu wa nje, maanake ukikopa katika nchi za nje zile riba ama interest rates zinakuwa juu sana. Alafu pia mikopo ina vikwazo vyake, maanake ukiambiwa kwamba unahitaji fedha fulani unaambiwa kwamba hii ndio mikakati lazima ufate. Kwa hivyo kwa sababu hizo sababu mbili ya riba na vile vile kutokuwa na imani na donors inachangia sana. Kwa hivyo ndo maanake ameongeza ushuru ili kuweza kwamba asilimia ndogo ama kubwa ipatikane katika nchi yake ya Rwanda.
Shukran sana. Ni Charles Karisa huyo mchambuzi wa masuala ya uchumi.
Asante.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu kuhusiana na suala hili la bajeti. Said Seleman anasema bajeti yetu ya Tanzania imekuwa nzuri na imetupendeza tulio wengi, kwani imechukua zaidi ya asilimia 40 ya bajeti yote kupeleka kwenye miradi ya maendeleo na kuzidi kukusanya mapato ya ndani zaidi ya mwaka wa fedha unaokwisha sasa. Leni Alpha yeye anasema ya kwetu Kenya si mbaya, ila pia haipendezi kwa kiwango fulani, maanake kumekopwa hela ili kukamilisha hiyo bajeti, na hii itaumiza wananchi wa kawaida kwa upande wa kutozwa ushuru. Na vile vile Renatus Peter yeye anasema bila kupanda kwa mshahara hakuna kitu, maana kila kukicha bidhaa zinazidi kupanda bei. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Katika michezo usiku huu, usajili wa kwanza wa meneja mpya wa Mashetani Wekundu, beki wa kati kutoka Ivory Coast atua Old Trafford katika ukurasa mpya wa Manchester United. Taarifa hiyo na nyingine nyingi utazisikia baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na sasa moja kwa moja viwanjani. Moto utawaka tena usiku huu katika fainali ya mpira wa kikapu ya NBA nchini Marekani wakati Cleveland Cavaliers wanapowakaribisha Golden State Warriors katika mchezo wa tatu. Warriors wanaongoza 2-0. Nyota wa Cavaliers LeBron James bila shaka atakuwa japo na wasiwasi kidogo wa timu yake kuchapwa 3-0 katika fainali za NBA. Rekodi zinaonyesha timu tatu tu kati ya 31 ambazo zilichapwa 2-0 zilifanikiwa kushinda michuano hii. Utakuwa mlima mrefu.
Can't afford to go down 3-0 to any team, and especially a team that's 73-9 regular season and playing the type of basketball they're playing.
Hatuwezi kuruhusu kufungwa 3-0 na timu yoyote, na hasa kwa timu ambayo imecheza vizuri katika msimu na mchezo wanaocheza.
So it's a do or die game for us, and we understand that.
Kwa hiyo ni mchezo wa kufa na kupona kwetu, na tunaelewa hilo.
So, we're going to come in we'll give everything that we got and leave it on the floor.
Kwa hiyo tutaingia na kufanya kila tunaloweza na kuona kinachotokea.
There's a lot of talented guys in that Cleveland locker room that are capable of having big games, and
Kuna wachezaji wenye vipaji vikubwa kwa upande wa Cleveland ambao wana uwezo wa kucheza mechi kubwa.
we need to stay on the aggressive and not protect the lead, but try to come out and especially on the road be a better team than we were the first two games.
Sisi tunahitaji kuwa thabiti na sio kulinda ushindi wetu, bali kushambulia, na hasa tunavyocheza ugenini na kuwa timu bora kama ilivyokuwa mechi mbili za mwanzo.
Mkongwe wa soka nchini Nigeria Stephen Keshi amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 54. Nahodha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Nigeria Super Eagles ni mmoja kati ya wachezaji wawili tu waliowahi kushinda kombe la mataifa ya Afrika akiwa mchezaji na pia akiwa kocha.
One of African football's best-known figures.
Keshi maarufu kama Big Boss, ambaye imeripotiwa alipatwa na mshtuko wa moyo, aliwahi kuwa meneja wa Togo na Mali na pia aliwahi kuichezea timu ya Ubelgiji ya Anderlecht.
Manchester United wamekamilisha usajili wa beki wa Villarreal Eric Bailly na sasa anasubiri kibali cha kazi. Mchezaji huyo kutoka Ivory Coast amesajiliwa kwa mkataba wa miaka 4 kwa takriban pauni milioni 30. Bailly amesema, ndoto yangu imekuwa kweli kujiunga na Manchester United. Kucheza mpira katika kiwango cha juu ndicho nilichokuwa nikitaka kufanya. Meneja wa Manchester United Jose Mourinho amesema Eric ana uwezo kwa mchezaji mzuri sana. Bailly amecheza mechi 40 katika La Liga, 5 za mwanzo akiwa na Espanyol. Shirikisho la kimataifa la tenis limemfungia Maria Sharapova kwa miaka 2 baada ya kukutwa akitumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Awali Sharapova, raia wa Urusi, alifungiwa kucheza mwezi Machi baada ya kukutwa akitumia meldonium mwezi Januari katika michuano ya Australia Open. Sharapova amesema alikuwa akitumia dawa hiyo ambayo hutibu maradhi ya moyo tangu mwaka 2006 kabla haijapigwa marufuku Januari mwaka huu. Shirikisho la tenis limesema adhabu yake inaanza Januari 26 mwaka huu, siku ambayo alijulikana kutumia dawa hiyo. Katika michuano ya Copa America, Marekani wameizaba Costa Rica mabao 4-0 na kujitengenezea nafasi nzuri ya kusonga mbele kumaliza nafasi mbili za juu katika kundi A. Magoli kutoka kwa Clint Dempsey, Jermaine Jones, Bobby Wood na Graham Zusi ndiyo yalimaliza kazi ya Marekani. Wenyeji hao sasa watakutana na Paraguay siku ya Jumamosi jijini Philadelphia. Katika mchezo mwingine wa kundi A, Colombia wamekuwa timu ya kwanza kutinga robo fainali baada ya kuibomoa Paraguay kwa mabao 2-1 mjini Pasadena. James Rodriguez alipachika bao moja na kusaidia bao jingine kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele. Ni hayo tu katika michezo. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Uchunguzi wa tume ya Umoja wa Mataifa unadai uhalifu dhidi ya ubinadamu unaendelea Eritrea, na hali hiyo imekuwepo tangu uhuru wa nchi hiyo miaka 25 iliyopita. Eritrea imepuuzilia mbali madai hayo kwa kusema yamechochewa kisiasa. Leo hii imekuwa siku ya bajeti ya Afrika Mashariki. Makadirio ya bajeti za mwaka 2016 na 2017 yamesomwa katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, isipokuwa Burundi. Bajeti yake itasomwa mwezi Desemba. Na hatimaye, kabla sijawaacha mkono, hebu tazama picha ya huyo kima aliyesababisha Kenya nzima ikawa kisa. Mtizame huyo. Mnyama huyo alianguka kwenye kituo cha kuzalisha umeme na huwezi amini, nchi ilikaa saa 4 kiza totoro. Kima huyo alinusurika na ameshakabidhiwa kwa shirika la wanyamapori la nchini Kenya. Ndio hayo mambo. Huo umeme vile vile na sisi ulituletea tabu jana, tukataka kuwa wakali sana, kumbe leo ndo tukaja kujua kulikuwa hakuna umeme hata kidogo nchini Kenya kwa hizo saa 4. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono, na wale waliofunga Ramadhani najua imebana, lakini ndo hivyo, mlale unono.